Sasa Gaborone Botswana, Harare Zimbabwe, Lusaka Zambia, Accra Ghana, Nairobi, sijui Ethiopia, sijui Kenya, wanamwenzi Mzee Karume, wanamwenzi Mzee Nyerere kama waasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya Muungano. Sisi leo tuukane Muungano, tuwakane hawa waasisi. Sawa, kama mtataka waandishi wa habari na Watanzania fanyeni hivyo, mimi sitakuwemo kwenye hilo. Hata shetani atawakatalia kuwemo. Shetani ambaye kazi yake ni kutaka watu wagawanyike, watu wasiwe ndugu, watu wasielewane. Mkisema mnavunja muungano, shetani naye atawaambia hilo la kwenu. Mimi simo, fanyeni peke yenu. Shetani hata wajoini, hata waunga mkono. Na mimi mchunguzi sio shetani wala sio malaika, sitawajoini. Sitakubaliana na hilo la kuvunja muungano, kwa sababu unavunja muungano ina maana unamkana Nyerere, unamkana Karume kama waasisi. Wamethaminiwa kote huko duniani na ndani ya nchi. Marekani yuko anathamini watu wake, kila nchi inathamini waasisi wake. Tutakuwa watu wa ajabu kidogo. Am I correct?
Yeah.
Kwa msingi huo ni waombe wa Tanzania wenzangu kwamba swala la muungano kuvunjika tuachane nalo. Moja, mjadala ufungwe. Mjadala ufungwe tu. Twende kwenye mambo mengine. Kuvunja muungano hakupo, kwa sababu utakuwa umemkana Nyerere, umemkana Karume, na wakumkana Nyerere na kumkana Karume hayo. Najua wanaotufuatilia mtandaoni wataandika. Unajua wataandika nini? Sasa sawa daktari, tunakuelewa, lakini jamhuri yetu, yani Tanganyika yetu iko wapi? Naeleza na kueleza mwandishi wa habari, utafuatilia. Tanganyika iliondoka tarehe 26 Aprili mwaka 64, na iliondoka pia na taifa la Zanzibar. Mataifa yale mawili yaliondoka pamoja. Zanzibar iliyopo ni eneo, ni nchi, sio taifa. Hawana pasipoti wale, hakuna utaifa wa Zanzibar. Na nieleze jambo moja kwamba ni muhimu wa Tanzania bara tukaelewa kwamba Zanzibar ni padogo kwa eneo. Ni siku ya kilomita 2400. Wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro ni mara 7 ya eneo la Zanzibar lote, Unguja, Pemba na kadhalika. Tunaposema kuna restriction ya kumiliki ardhi Zanzibar, hakuna ardhi ya kumiliki Zanzibar. We Mtanzania bara, tafuta mapoli yapo kuanzia Chalinze kwenda Morogoro kwenda Dakawa kwenda Manyoni, umeelewa, kwenda Manyoni, Dodoma Manyoni, kwenda Singida huko kwa kina nani huyu nampenda sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, dada anaitwa Mwigulu Lameck Nchemba, kwao kule Iramba wale Ibwirira yane Yiza Msinda Mleira yane, watu wazuri sana wale, watu uziega karanga kule na nini na nini, mafuta ya alizeti, very nice people akina Mwigulu wale, kila mtu anafurahi kama unavyomuona, kila mtu anafurahi. Mapoli yapo Sekenke kule, tunaweza tukaamua na mlima ule tukaelewana, kama mtu unahitaji eka zako za ardhi tukakupa tu, kalime huko, ardhi iko bara. Hakuna ardhi Zanzibar. Kwenye siku ya kilomita 2400 unapata ardhi ya wapi? Hakuna ardhi kule. Kwa hiyo mtu asianze kuota nataka nikamiliki ardhi Zanzibar. Unaenda kumiliki wapi? Mimi watu wote wanaotaka kumiliki niko tayari kuwalipia, niwapakie, niwapeleke, wanionyeshe wanamiliki wapi. Lillahi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanionyeshe wanamiliki wapi, ardhi iko wapi? Wenyewe haiwatoshi. Haiwatoshi. Lakini sisi huku tuna ardhi, uongo? Tuna ardhi mpaka zinashinda watu kuziendeleza. Tuna mapoli kibao. Kwa hiyo Watanzania bara tuangalie zaidi ardhi zilizoko kwetu. Zanzibar hakuna ardhi ya mtu, ni padogo sana. Lakini mwisho tuelewane jambo moja kwamba muungano wetu ni muungano wa udugu, na ndio maana tulichukua mchanga huku na mchanga huku tukaweka pamoja, tukatengeneza kitu kimoja. Ni undugu alioutengeneza babu zetu. Kama tunaamua kuwakana leo, tuwakane tu. Mimi simo, nimesema simkani Nyerere wala Karume, na shetani pia atawaruka, hata kubaliana na nyinyi kwamba nyie mlivyochanganya mchanga mkatengeneza undugu kati yetu na hawa mlifanya makosa. Kama mtaamua hivyo, fanyeni, waandishi wa habari na Watanzania. Mimi simo, Dennis hayumo, na shetani najua alikokaa hata kubali. Kwa hiyo kama ni muungano wa undugu, si ndio? Lazima tuendeleze nini? Undugu. Hatuangalii mipaka ya kijiografia, hatuangalii nini, tunaangalia undugu. Na undugu huu tumekwisha ujenga sana. Sijui kama unanielewa mtu wa habari. Tumejenga sana undugu. Wapemba mnaita Wapemba wangapi wako bara? Mwanza, Tabora, Pangani, wapi huko Bagamoyo, wapi? Kote nchi nzima, si ndio? Wako wengi. Na Watanzania kama nilivyosema wako wapi? Wapi uliniuliza katika swali lako la kwanza, wako wapi kule Zanzibar? Maeneo yote niliyoyataja zaidi ya asilimia 60 wanaokaa kule ni Watanzania. Mimi nimekwenda Chukwani, waandishi wa habari, nimekwenda Bweleo, sio kwamba nimesimuliwa, nimekwenda Kiembe Samaki Zaidi ya mara tatu nne na marafiki zangu Dole, Kwahani, Miembeni, huku wanaita Kariakoo, Mwera, kule kwingine panaitwa nini, Mwachalale, Kisakasaka, maeneo ya Kiboje. Asilimia 60-70 ni Watanzania bara wanaishi kule. Shida iko wapi? Umiliki wa ardhi hapana, lazima tuuangalie. Ardhi ni ndogo Zanzibar, kwa hilo lazima serikali iwe strict ya Zanzibar kabisa. Hatuwezi kuruhusu umiliki wa ardhi katika utaratibu huo, kwa sababu ardhi haipo. Na kwa hiyo wanachokifanya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wako sahihi. Nimalizie kwa kuwa encourage Watanzania wengi, waandishi wa habari nyinyi na Watanzania, tembeleeni Zanzibar, karibuni Zanzibar. Na watu watasema unatukaribisha Zanzibar ni kwenu. Ndiyo, ni kwetu. Kwani ninapokaribisha watu Iringa, Iringa ni kwetu. Juzi niliwakaribisha watu Sumbawanga, ni kwetu. Mbona ni kwetu? Ni kwetu ndiyo. Kwa hiyo nikukaribisha Sumbawanga ndugu yangu, nikasema posuta tata yetu kalesa mwalala ulawe salama mwatuli yao kule Mbeya kwetu kela, ogonire ndaga ulinkafu panani, si ndio? Utwalidini tununu bele wakafu tuli wakafu itoro. Ni kwetu pia. Au sio? Au kule kwa Baba Levo Kigoma, Mwakeye, Mwarayo, Mulimo, tulimo, na maki na mahoro. Si unaona lugha zote naziongea hizo? Kamwene mnoge tuli bano fuera makasi yale. Au sio? Ugimbi ulipo. Usisi lebe anasema kakinywaji kapo kabeisha. Si ndio? Kwa hiyo naweza nikawakaribisha watu kote. Kwa hiyo ninapokuambia karibu Zanzibar na kukaribisha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwa Zanzibar na fili niko nyumbani. Nikiwa Nungwi, nikiwa Uroa, nikiwa Kizimkazi, nikiwa Makunduchi, nikiwa Paje, nikiwa kote na fili niko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania karibuni Zanzibar. Kuna vivutio vingi vya utalii. Msiende kutafuta ardhi, haipo. Haipo kabisa. Ila mkitaka nitawapeleka, nitawalipia. Mnitafutie nyewe waandishi wa habari ardhi ilipo, haitoshi.
Ikitokea akapatikana mtu wa kuuza aliyenayo,
Aliye nayo, ziko taratibu ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sio kwamba ni 100%, sio Biblia wala Qur'ani, lakini kuna uangalifu mkubwa sana wa ardhi kule, kwa sababu ardhi sio kubwa sana. Na sio kwamba ni wanyimi wa ardhi, lakini ni uhalisia. Kama nilivyosema, Wazanzibari ni watu wema, ni watu wapole, ni watu wa taratibu, ni watu wazuri, ni watu wa kila kitu. Na kwa hiyo wako tayari kukaribisha pale. Kuna urojo na kuna urojo sana kule, wala urojo, alafu kuna vyakula vingi ukienda Forodhani pale, viko vyakula zaidi ya 50 ngapi wala pale. Halafu kama unavyojua waja leo waondoka jana. Hiyo ndio Unguja, ndio Pemba. Watu wema, watu wazuri, nenda kule mkaone mambo, mkakaribishwe kule. Na ukienda uende mjiandaa vizuri kabisa na uage kabisa familia yako. Maka waweza kwenda kule tena wakasema mie jamaa sirudi, tuuzeni mali zangu huko bara, mie naishia huko huko. Maka kuna raha zote kule Unguja na Pemba. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nakushukuruni kwa kunitafuta. Muungano hauvunjiki. Nimeeleza niliyoyaeleza, ni maoni yangu, na kila mtu ana maoni yake, lakini mawazo yangu mimi ni hayo kuhusu muungano hauvunjiki. Ni heshima ya waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Mzee Karume na Watanzania waliokuweko mwaka 64, waliokuweko Unguja, Pemba, Kojani na visiwa vingine vile, na waliokuweko bara, waliokubaliana na viongozi wao Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, na tukawa na muungano. Na pia kama nilivyosema ni muungano wa nini? Wa undugu wa damu, tumechanganya mchanga. Na kama ndivyo hivyo, naomba Watanzania tuendelee hivyo na tuache chokochoko za kusema tunavunja muungano. Naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na nambari zangu za simu za kiganjani ni hizo hizo 0717777222, na tunaweza kurumbana na watu inbox. Najua wengi tutabishana, tutarumbana na kadhalika, lakini muungano mkiamua kuuvunja, mimi msiniite, sitakuwemo kama Dr. Muchunguzi. Na shetani aliko nitamwambia na wewe usiwajoin, wacha wavunje peke yao. Na aliko Lara Nyerere na Karume watawachapa viboko kama ambavyo wahenga wanafanyaje, wanasema. Basi mimi nawashukuru sana, niwatakie siku njema. Unless una swali lingine, mimi nafikiri.
nikuchokoze tu.